Na kundi la waasi katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo la M23 limekuwa likihama maeneo lililokuwa limekita kambi mashariki mwa taifa hilo. Kuhama kwao kunajiri baada ya muda wa huduma za kikosi cha Afrika Mashariki yani EACRF kuongezwa kwa miezi mingine 6. Mwanahabari wetu George Maringa alizuru eneo la Goma nchini DR Congo na ameandaa taarifa ambayo inaangazia taswira kamili ya shughuli za KDF ambacho ni kikosi tangulizi cha EACRF.
Mnamo tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2022, vikosi vya wanajeshi wa Kenya viliondoka nchini na kusafiri zaidi ya kilomita 1250 kuanza shughuli ugenini. Hatima yao ikawa Goma, mashariki mwa taifa la demokrasia ya Kongo DRC. Miezi mitano baadaye tumerejea mjini Goma ambao ndio mji mkuu wa mkoa wa North Kivu. Hapa ndio waasi wa M23 walikuwa wamekita kambi. Kuwasili kwa vikosi vya KDF kulifanyika baada ya miezi ya mikutano iliyohusisha hadi marais wa mataifa ya Afrika Mashariki. Kilichofuata ni kuundwa kwa kikosi cha Afrika Mashariki almaarufu EACRF. Hali ilikuwa si hali hivi kwamba kulikuwa na tishio la M23 kumiliki uwanja wa kimataifa wa Goma. Kuwasili kwa wanajeshi hawa kukawa afueni kubwa.
We started as part of the East Africa Regional Force by setting a foothold at Goma International Airport to allow the deployment of other forces for good reason, because by then Goma town, which is a critical infrastructure, was under imminent threat of being captured by M23. And therefore we had to create the necessary conditions to allow the follow-on forces to deploy in theater.
Kando na vikosi, KDF pia ilichangia kamanda wa kikosi kizima cha EACRF ambaye ni Meja Jenerali Jeff Nyagah kutoka Kenya. Ili kufahamu shughuli za KDF hapa mashariki mwa DRC, pana haja ya kuelewa jukumu la EACRF. Marais wa mataifa ya Afrika Mashariki waliafikiana masala kadhaa yakiwemo kuwa makundi yanayowahangaisha wananchi kuondoka, kusitishwa kwa vita na silaha, kurejeshwa kwa wahamiaji wa ndani IDPs na uwepo wa namna ya kuthibitisha shughuli za vikosi vya wanajeshi wa EACRF.
Subsequently, in the spirit of brotherhood, we were able a month ago also to conduct strategic airlift and logistic support together with our brothers from DRC by airlifting troops from South Sudan.
Kulingana na kamanda wa kikosi, hali ya usalama mashariki mwa DRC ni ya ateate, huku makundi yakizidi kuhangaisha wananchi. Maeneo haya pia yanashuhudia ongezeko la makundi haramu. Ikumbukwe kuwa kuna zaidi ya makundi 120 yaliyo na ajenda tofauti. Licha ya changamoto hizi, KDF ilianzisha shughuli za kudhibiti maeneo yaliyokuwa yanamilikiwa na M23. Eneo la kwanza likawa Kibumba ambalo ni takriban kilomita 20 kaskazini mwa Goma ukitumia barabara kuu ya N2. Mnapo Novemba 2022, eneo hili lilikuwa chini ya M23 huku wakazi wakilazimika kutoroka. Kibumba ni eneo ambapo mlima Nyiragongo unapatikana. Mawe unayoyaona hapa ni mabaki ya mlipuko ulioshuhudiwa mwaka 2021. Tunakaribishwa na mandhari safi japo anga imebadilika. Mvua kubwa inayoshuhudiwa hapa kila uchao ina changamoto zake, japo wanajeshi hawana budi kutekeleza wajibu wao. Vyumba vikuukuu vilivyochanika, vyoo hapa na pale, vyombo vya plastiki na vifaa vingine vikiwa mabaki ya kambi hii iliyokuwa inamilikiwa na M23. Luteni Kanali Dennis Obiero ndiye kamanda wa kikosi cha Kenya.
There was no, this was ungoverned space, and therefore governance was lacking, and at the same time the road that is commonly referred as RN2, that is the road from Bunagana, Kiwanja, heading all the way up to Goma, was closed.
Maeneo yaliyotajwa yamo chini ya ulinzi wa KDF na yalisheheni vikundi haramu. Mataifa ya Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Burundi ndiyo yametuma vikosi vyao hapa mashariki mwa DRC.
KDF ilipochukua hatamu za maeneo haya iliwapa nafasi wakazi kurejea. Safari yetu hapa Kibumba ilituruhusu kuzuru hata mashinani zaidi na kuona wakazi wakijumuika kwa vikundi baada ya kuanza kurejea hapa miezi michache iliyopita. Hamna vita vinavyoshuhudiwa kutokana na maagizo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kulingana na wakazi, imekuwa miezi kadhaa tangu wawaone wapiganaji wa M23 au M23 wanavyofahamika kwa Kifaransa.
Lombi yenye ninaweza lomba ni kurudi katika vijiji yao, wanalima, wanatumika kazi, wanafanya biashara yoyote wanavifanya. Ile njo lombi langu.
Na ndani ya mashamba.
Tunapowasili soko la Kibumba, biashara imenoga. Wauzaji na wanunuzi wanashughulika hapa na pale. Licha ya changamoto za lugha, wanaonekana wachangamfu huku wakitumai kuwa hali itabadilika.
Ningetaka ifanywe na DRC.
DRC ingejikaza inarudisha amani huku kwetu Kibumba na Buhumba. Ikishafika huku tupate mbegu, watu walime.
Hii ni biashara gani unafanya?
Ni marchandise.
Ehe, unauza nini?
Eh?
Unauza nini?
Nauza mchele.
Okay.
Eh.
Na biashara iko aje?
Inaenda bien.
Kazi biashara iko aje?
Iko mubaya.
Ehe. Na kwa nini unasema mambo ni mbaya? Kwa nini? Kwa nini ni mbaya?
Ni mbaya. Hatuko na ujishi, hakuna wakuuza.
Wanasema kuwa polepole ndiyo mwendo. DRC ina nafasi murwa ya kurejesha amani baada ya zaidi ya miongo miwili ya vita, iwapo juhudi za amani zitazingatiwa kikamilifu. Wakazi wamekuwa wakifurahia amani kwa muda sasa, japokuwa kwa miezi miwili tu, na wanatumai kwamba hali itaendelea katika siku za usoni baada ya wapiganaji wa M23 kuondoka hapa. George Maringa, KTN News, nikiwa Kibumba, taifa la demokrasia la Kongo.
Naam, George Maringa, asante sana kwa taarifa hiyo kutoka DR Congo. Mtazamaji, taarifa hii ndio inatukamilishia awamu ya leo ya taarifa za mbiu ya KTN. Tarejea mwendo wa saa 1 na taarifa za KTN leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi. Mwenzangu Cecilia Wakesho atatuletea makala ya Kioo cha Hoja. Basi salia papo hapo, karibu ni wakati wa taarifa ama makala uyapendayo Zilizala Viwanjani. Mwendo wa saa 12 utakuwa naye Hadi ya Mwasiwa na jukwaa la KTN. Endelea kutazama runinga ya KTN News, tuna mengi mazuri.